Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia mradi wa uboreshaji wa usalama wa milki za ardhi imetoa hati za viwanja 496 kwa wakazi wa wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam kwa njia ya kidigitali. Akizungumza na waandishi wa habari leo katika kliniki ya ardhi inayofanyika katika mtaa wa Misituni, kata ya Kivule, wilaya ya Ilala, mratibu wa mradi wa urasimishaji mkoa wa Dar es Salaam Laurenty Mswani amesema kuwa mpango huo unatekelezwa katika mitaa 23 iliyopo ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ukihusisha jumla ya viwanja 66,000 vilivyopimwa.
Mradi huu umelenga kuhakikisha kwamba wananchi katika maeneo ya kimkakati ya mradi kuhakikisha wanapimiwa na kumilikishwa ili waweze kupata usalama wa miliki zao. Katika ukanda huu, katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tuna mitaa ambayo tumepanga na kupima mitaa 23 kupitia mradi huu wa ukwamuaji wa urasimishaji, ambapo mpaka sasa tumepima viwanja 66,000. Kati ya hivyo tumeshapitisha viwanja 35,000 ambavyo tayari wananchi wamepata namba za viwanja, na kama mnavyoona wako hapo nyuma kwa ajili sasa ya kufuata taratibu za umilikishaji. Kwa hiyo wale wananchi ambao tayari wameshapata plot namba zao katika mitaa 23 ya mradi katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ikiwemo kata ya Kivule na kata za jirani na mitaa mbalimbali, wanakusanyika hapa, wanapewa fomu za kujaza za kuomba kumilikishwa, wanaelekezwa, wanapata maelekezo yote jinsi gani wanajaza zile fomu za kuomba kumilikishaji na viambatanisho maalum ikiwepo cha msingi kabisa cha uraia, kitambulisho cha NIDA na viambatanisho vingine. Wanafunguliwa majalada hapa na taratibu zinaanza. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inatoa hati za mfumo. Kwa hiyo mafaili yanayopokelewa hapa yanachakatuliwa, yanaingia kwenye mfumo wa kidijitali na wananchi wanapewa control number kupitia namba zao za simu. Baada ya hapo hati inakamilika na mwananchi ana saini hati yake kidijitali na anaprintiwa hapo hapo na anapata hati yake na kuondoka nayo. Kwa hiyo tunawahamasisha pia wananchi ambao wako katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam katika hii mitaa 23 wafike katika kata ya Kivule, ofisi za mtendaji kata Kivule, ambapo Ardhi Clinic tumeweka hapa ili waweze kuanza taratibu zao za umilikishaji, au pia kuna wengine ambao walishaanza taratibu za umilikishaji, basi waje hapa wakamilishiwe hizo taratibu na kuchukua hati zao.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam Rehema Mwinuka amesema kuwa utekelezaji wa mradi huo katika wilaya ya Ilala ulianza tarehe 5 Agosti mwaka huu na utarajiwa kukamilika tarehe 18 Agosti. Hata hivyo, kutokana na mwitikio mkubwa kutoka kwa wananchi pamoja na uhitaji wa huduma hiyo, wizara inatarajia kuongeza muda wa urasimishaji ili kuwafikia wakazi wengi zaidi.
Tulianza zoezi hili tarehe 5 na tunategemea kumaliza tarehe 18, lakini kwa namna hali ilivyo tunavyoona, tunaona kama kuna umuhimu wa kuongeza siku. Sasa hilo linategemea na mawasiliano ambayo tutayafanya na viongozi wetu, lakini tunaona kwamba kuna haja hiyo. Kama mnavyoona watu wamejaa na wote lazima wapate huduma. Kwa hiyo naamini kwamba tunaweza tukaongeza muda. Toe wito kwa watu ambao wapo kwenye maeneo mengine ambao pia taratibu zao zilikamilika na walishaanza process katika ofisi zetu mbalimbali, wanaweza kufika katika eneo hili pia nao wakapata huduma. Yaani hapa hatuhudumii watu wa Kivule peke yake, tunahudumia na watu wengine, lakini sana sana yani tumelileta katika eneo hili kwa sababu kuna kazi kubwa ambayo wizara imeifanya, imepima hivyo viwanja 66,000. Tunatamani hizo hati zote wananchi wazipate.
Nao baadhi ya wananchi waliokabidhiwa hati zao wameipongeza serikali kwa hatua hiyo, wakisema kuwa hatua hiyo imeongeza matumaini ya kumiliki ardhi kwa usalama na uhakika.
Nashukuru sana kwa kweli kwa hatua hii ambayo serikali wametufanyia. Yaani nimeanza prosesi zangu ndani ya wiki moja tu, leo nimeshapata hati. Nilipeleka maombi yangu ndani ya wiki, leo nimepewa hati. Nashukuru sana, na kama mnavyoona hapa tuko Watanzania wengi wa maeneo haya wa kanda yetu hii ya Ilala, tunahudumiwa vizuri. Unafika leo hii hii mtu unapata dokumenti yako. Kwa kweli mimi nashukuru sana. Wito wangu kwenye huduma hizi, mimi nilikuwa naomba serikali mbali na kutatua hizi matatizo ya upatikanaji wa hati, tungeenda na kwenye huduma zingine. Watanzania tuna kero nyingi sana.
Tuna kero nyingi, kwa hiyo hata huduma zingine zote ungekuwa unatuletea huku kwenye serikali zetu za mitaa, huduma kama vile za kusajili vizazi, huduma za vijana kulipa gharama za nani, ada za vyuo, yaani huduma zote tungeitoa kwenye level hii ya serikali za mitaa, kwa sababu huku ndipo tulipo hasa Watanzania.
Hati hii sisi Tanzania yetu ni tunatumia lugha ya Kiswahili, lakini hati imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa sio mimi, baadhi yetu wengi lugha hii ya Kiingereza hatujui nini kilichoandikwa ndani ya hii hati. Mimi kwa upeo wangu wa macho naona miaka 990 imewekwa, si jina langu, lakini maneno mengine yote siwezi kujua, labda nikamtafute mkalimani. Kwa hivyo kwa ushauri wangu kwa serikali, vitu kama hivi kwa kuboresha lugha yetu ya Kiswahili watuwekee kwa lugha ya Kiswahili.
Tulianza ufuatiliaji tangu 2017 mpaka 2018 tukawa tumelipia urasimishaji, lakini hati tulikuwa bado hatujapata. Kwa hiyo tumefurahi mwaka huu kwamba tumepata hati zetu, tunakuwa wamiliki halali katika maeneo yetu. Wito wangu kwa wananchi wajitokeze kwa wingi, lakini pia wawe na subira, kwa sababu watu ni wengi na kila mtu anahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo watu wasiwe na ile haraka kwamba nikifika nihudumiwe kwa muda huo, hapana. Lazima kuna taratibu zifuatwe ili upate hati yako.
Wizara ya Ardhi imekuja hapa kutupatia wananchi hati miliki zetu kwa njia rahisi sana. Kwa hiyo nipende kuwaambia wananchi wote waje kufuatilia hati zao, kwa sababu ukishakuwa na hati miliki ambayo unaimiliki wewe mwenyewe, hakuna mtu yeyote anaweza kuja kukusumbua.
Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X, Daily News Digital. Mimi ni Leila Mary.